Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, sasa tupo na mwalimu wa kwaya kutoka hapa shirikisho la kwaya Jimbo Katoliki la Lindi. Na kama unavyojua, katika maadhimisho mbalimbali ya misa takatifu, kwaya ni sehemu mojawapo muhimu kabisa ambayo basi inasindikiza maadhimisho ya misa takatifu kwa liturujia ya nyimbo. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina baba.
Kabla ya yote, watu tungependa kufahamu jina na labda upo wewe kama nani katika shirikisho na vitu vingine.
Mimi naitwa Mwalimu Julius, ya kati ya walimu wa shirikisho la kwaya hii ambayo inafanya maandalizi ya ibada kubwa ya uaskofisho wa Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 26 hapa Lindi. Kwa hiyo sisi tupo katika maandalizi ya liturujia kama kikundi cha kwaya ambao kwa kweli tunaendelea na maandalizi na maandalizi yanaendelea vizuri.
Sasa tumeona pia hapa tukiwa kwenye mazoezi kuna nyimbo mmeandika kwa ajili yake kumpongeza, lakini kumshukuru Mungu. Tumesikia kwamba mlikuwa mnamsubiri kwa hamu sana. Na sasa hiyo process nzima ilikuwaje na mpaka sasa mioyo ya wanakwaya ipoje kumpokea Baba Askofu mteule ambaye atasimika kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi?
Wanakwaya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu zawadi hii kubwa ambayo ametupatia Baba Wolfgang Pisa. Kwa kweli tunamsubiri kwa hamu na tuna bashasha na tuna hamasa kwamba sasa tunapata mchungaji ambaye atakwenda kutuongoza wanajimbo wa Lindi, sisi waamini, wanakwaya na wote. Na kwa hamasa hiyo tumeandaa nyimbo nyingi nzuri, lakini tuna nyimbo mbili maalum. Wimbo wa kwanza kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo kubwa ambayo ameweza kutupatia baba huyu, na wimbo ule ni wimbo maalum kabisa. Wimbo wa pili ni wimbo wa kumkaribisha Baba Wolfgang Pisa kwamba tumemsubiri kwa hamu, tumejipanga kushirikiana naye vizuri katika imani na katika matendo mengine yote yaliyo mema, ili jimbo letu liweze kwenda mbele kiimani na katika maendeleo mengine yote. Kwa hiyo tumejipanga na tuna bashasha kubwa, na kwa kweli tunamsubiri kwa hamu, na wengine wote ambao wapo watakuja tunawakaribisha sana katika siku hii muhimu.
Sasa kama wanakwaya, una neno gani la kuambia sasa labda wanakwaya wa majimbo mengine, au unajua muda mwingine matukio kama haya watu wanakuja kujifunza. Wewe una kitu gani sasa cha kuambia hasa kutoka katika kwaya kwenda kwa waamini wote, lakini pia kwa askofu mwenyewe ambaye atasimikwa hiyo tarehe 26?
Sisi kama wanakwaya tunatoa mwito kwa wanakwaya wenzetu wa majimbo mengine na maeneo mengine yote kwamba tujiandae vizuri kwa uchaji ili yale tunayoyaimba yaweze kuakisi kile ambacho tunakiishi katika maisha yetu. Lakini kikubwa zaidi, nyimbo tulizoziandaa katika adhimisho hili ni nyimbo zile zinazofahamika na kila mmoja. Lengo letu kila mmoja aweze kushiriki. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wale walioko mbali wasijisikie upweke. Watakapokuja wataweza tu kuungana na sisi, kwa sababu nyimbo tunazoziimba ni zile ambazo zinafahamika na kila mmoja, na lengo la kufanya hivi ni kutaka kuwashirikisha waamini wote na wote watakao kuwepo katika adhimisho lile. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sisi tuendelee na maandalizi mazuri, na wengine ambao wanaendelea kusafiri basi Mwenyezi Mungu tunamuomba wasafirishe salama waweze kuungana na sisi na tuweze kufanikisha adhimisho hili kubwa kwa ufanisi na kwa utakatifu wa jimbo letu la Lindi na watu wake kwa kweli.
Asante sana mwalimu, Mungu akubariki. Nawatakia kila lililo jema katika maandalizi ya uaskofusho wa Baba Askofu Wolfgang Pisa.
Asante sana, tunakushukuru sana na tunawakaribisheni nyote. Karibu.
Asante sana.